Pia mashabiki tulikuwa tumekata tamaa, lakini tukasema hapana, hii ndio Simba. Simba dakika za mwisho lazima afanye kitu ambacho kiko bora, ndio maana ubaya ubwela ndani ya dakika 90. Yeah.
Alama sita sasa hivi mnazo kibindoni. Ni namna gani ambayo furaha kuelekea katika michuano mikubwa kama hii ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Mpaka sasa hivi tumetuma salamu kwa hao wanaokuja na pia tunapoenda kwao wajipange. Hii ni Simba. Simba chekeshi bro. Simba anatabasamu na anapokuwa na njaa acheki na kitu chochote, lakini akikamata akishiba Simba anatabasamu. Kwa hiyo nawapa salamu kwamba tunakuja, wajipange, tuko vizuri. Pira feduli linapigwa hapa bu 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 wa.
Simba bila Kibu si chochote.
Ubora wa leo wa Kibu Denis mnazungumziaje?
Simba bila Kibu haifiki popote.
Bwana, very very top performance amefanya Kibu D, ameupiga mwingi Kibu Denis, hana baya tumdai, mwanetu amerejea, amefanya kitu ambacho amepiga magoli yote mawili, safi kabisa, fantastic.
Kama sio Kibu tulikuwa tunaongea mengine hapa.
Sisi tunamkubali Kibu, ni mwanetu, huyo ni mtoto wetu, yupo unyamani, ataendelea kuwa unyamani.
Hauzwi.
Hauzwi.
Kuna namna yote ulikatia tamaa pointi 3 leo?
Of course tulikata tamaa kwa dakika mpaka 85 hivi, mpaka dakika 85 tumekata tamaa, lakini nikasema hapana, kwa nini tunavunjika moyo?
Striker, sikiliza. Striker hamna.
Nikaambia washikaji zangu watu tulieni hapo hapo hapo, tunatoboa.
Mastreka waliopo wadhaifu.
Of course Mungu ametenda kama hivyo, Kibu Denis ka score dakika za jioni kabisa tunapata furaha.
Lakini bado na matumaini.
Ni mbinu au ni kubahatisha?
Ile ni mipango, ile ni mipango. Yaani ukisema unabahatisha unamkosea Feduli. Wewe pira la Feduli unaliona? Hivi unalijua pira la Feduli? Ile ndio
Na vipi kuhusu safu yako ya washambuliaji? Mbona leo imeonekana inasuasua?
Haijasuasua, ila tu mipango, mwalimu alikuja na mbinu tofauti.
Nafasi mbili ya zawazi, Ahoua yeye na kipa kakosa goli, Ateba yeye na kipa kakosa goli.
Ahoua tuna bado ni kijana mdogo.
Vipi kuhusiana na hapo unazungumziaje?
Ahoua, sikiliza.
Huyo Simba mwenzio lakini.
Namuelekeza. Na Ahoua ni kijana.
Hapana, mimi ni mwananchi.
Mambo ya kuhoji watu
Umesikia?
Wewe mwananchi, mimi ni mwananchi, nimekasirishwa na nafasi wanazokosa mastreka wa Simba.
Ahoua ni kijana. Sikiliza nikwambie. Ahoua ni kijana. Umesikia? Ahoua ni kijana wetu. Tumemsajili, ni mchezaji mzuri, umesikia?
Ahoua abadilike.
Ni mchezaji mzuri. Ukiangalia statistics zake zinaonyesha kwamba ni mchezaji mzuri. Kwenye ligi anaongoza na assist na goli ngapi? Goli 4 na assist 5. Kwa hiyo bado yuko na leo tena ametoa assist nyingine, au sio? Unasemaje Ahoua ni mchezaji mbaya? Abadilike kivipi? Yule ndio mchezaji wao, ndio mchezaji na ndio namna anavyocheza na kocha anamtumia kwa ajili ya vile tunavyotaka na anatupa matokeo. Wewe unavyosema mbaya, wewe tunamuuliza wewe mchezaji wake striker anakuja kufunga dakika za ngapi mpaka afanyiwe maombi? Au mjaona? Sitafanyiwa maombi.
Ni mpira.
Sisi hatufanyii maombi, ila sisi tunamuomba Mungu.
Ni mpira, ni mpira.
Tunafanya vitu ambavyo vinaeleweka.
Tunazungumzia ya leo.
Yeah.
Lakini fitness ya Simba bado ipo chini sana.
Fitness tumeiona sio nzuri, sio nzuri sana, lakini naamini makocha wameshaona, kocha wa viungo ameshaona atafanya kitu ambacho kiko super na naamini tutakuwa vizuri zaidi.
Kwa mara ya kwanza mwalimu anamwamini Awesu Awesu, anampa ndani ya dakika 90. Mnazungumziaje kiwango chake hii leo?
Bwana, mimi najiulizaga maswali mengi leo nashindwa kupata majibu. Yule jamaa anajua mpira, nyinyi wenyewe mmeona. Soft touch zake unaziona, quality nzuri, ana perform vizuri, safi kabisa. Awesu bonge la mchezaji, ametupa kitu ambacho tunakitaka, tulichokuwa tunakitarajia na kwa tumekipata hicho kwa Awesu. Yeah.